Zamadamu.
Hiki ni kipindi cha Zamadamu. Tunakuletea kugunduliwa kwa mji wa kale wa Rhapta, moja ya mji mashuhuri ulimwenguni uliofanya biashara na Warumi tangu karne ya kwanza. Mji wa Rhapta ulikuwa katika nchi iliyojulikana kwa jina la Azania. Azania ilianzia Somalia hadi katika mji wa Sofala, Msumbiji. Nchi ya Azania ilikuwa kubwa sana. Makao makuu ya nchi hiyo yalikuwa ni katika mji wa Rhapta Metropolis, mji mkubwa kabisa. Ni katika kipindi hiki maalum cha Zamadamu na kukutanisha na mwanazuoni ambaye anafanya utafiti wa mji wa Rhapta, na yeye akishirikiana na Profesa Felix Chami kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameweza kugundua mji wa Rhapta masalia mbalimbali. Huyu si mwingine ni ndugu Caesar Bita ambaye amefanya utafiti katika mji huo wa Rhapta. Naitwa Mr. Zamadamu, piga picha ni Dickson Donatus. Ungana nasi. Na hapa mbele yangu nakutana na msomi wa PhD ama anaendelea na PhD katika kuutafiti mji wa Rhapta, na yeye pia ndio aliyeshirikiana Profesa Felix Chami katika kugundua mji wa Rhapta.
Mji wa Rhapta ni mji ambao unatafutwa sana na maskola wengi duniani, na vile nimekuambia kwamba mimi nimefanya masters degree yangu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na moja katika mambo ambayo niliweza kujaribu kusomea ilikuwa ni historia ya kanda ya Afrika Mashariki upande wa baharini, na vile hii bahari yetu ilikuwa inashirikiana na kimataifa kwenye biashara za zamani. Na kitu ambacho kilitokezea sana katika historia hiyo katika kufanya masters yangu ilikuwa ni mji mkuu wa Rhapta ambao ulikuwa semekana ndo mji ambao ulikuwa ni kama capital city, ndio mji mkuu wakati wa zamani zile za enzi za Rome, ambao walikuwa wakifanya biashara sana katika huu ukanda wa bahari yetu. Nikawa ni mji ambao unatafutwa hujapatikana, na ni mji ambao watu wengi wangetaka kuutambua uko wapi, na ukawa unachanganya watu sana. Nikawa profesa wangu ambaye alikuwa wakati huo ananisimamia kama supervisor wangu alikuwa ni Profesa Chami. Hakuwa pia anashiriki sana na anatatizika katika kutaka kutafuta huu mji. Nikiangalia pia maskola wengine, watafiti wengine pia kutoka nje ya Tanzania na pia kule Kenya wanahangaika sana kutafuta huu mji. Na pia nikapata kutambua kwamba kutafuta mji wa Rhapta kulikuwa kumeanza pia zamani na watafiti wa mwanzo kama vile akina Chittick wale walikuwa wanatafuta, kina Paul Lane, kina Orton, Sutton, wakawa hawajapata. Lakini shida ilikuwa ni vipi? Nikatambua kwamba shida ilikuwa ni wao walikuwa wanaangalia sana katika nchi kavu, na wakawa wamevumbua vitu vingi, kama Profesa Chami amepata kama vile shanga za kutoka Roma, amepata pia hela za kutoka Roma, akitafiti katika sehemu za Rufiji kwa juu. Ikawa tayari kumepatikana ushahidi kwamba kweli ule mji wa Rhapta upo katika eneo la Rufiji. Pia katika zile record za Roma za zamani zinaonyesha kweli ule mji uko sehemu ya Rufiji na Mafia. Utafiti ambao ulikuwa unafanyika wakati ule unaonyesha ishara zipo kweli, tumepata hizi shanga, tumepata hizi mabaki ya viungo vya zamani za kutoka Roma, na ni kweli huu mji uko sehemu hii. Lakini sasa hakuna mabaki thibitisho kamili kama vile Mabaki ya kama kuta za nyumba, mabaki kama vile plasta za nyumba ambazo zinaonyesha kweli huu mji ulikuwa ni hapa. Katika uchunguzi wangu nikajua kwamba gap ambayo ilikuwa imebaki tujue ule mji wa Rhapta uko wapi ni kuangalia chini ya maji, ambapo pia naye Chittick katika miaka ya 80 alikuwa akifanya utafiti wake Rufiji, alisema kwamba kwa kweli mji wa Rhapta uko Rufiji ama Mafia. Lakini kutokana na utafiti wake akasema kwamba ule mji inawezekana umezama chini ya maji. Sasa katika maelezo yale ya Chittick katika utafiti wake, na vile Profesa Chami naye alikuwa ametafiti na wenzake wakapata mabaki katika sehemu za Rufiji, Kibiti, Pukuti kule, ikawa kweli huu mji unaweza kuwa uko hapa, lakini bado haujapatikana kamilifu. Nilipomaliza masters yangu nikawa tayari mimi nilikuwa nishafanya studies zangu za underwater. Kwa hivyo ikawa hii gap ambayo ilikuwa imebaki ya kutambua huu mji kuutafuta huko chini ya maji, nikawa katika hii pwani yetu ya East Africa, mimi nilikuwa ninaweza kuingia kwa maji. Nilikuwa pia nimesomea utafiti wa chini ya maji. Na kwa sababu ule mji ulikuwa na interest kubwa, hakukuwa na lililobaki. Nikaona hii ndio wakati mzuri, na kwa sababu mimi nina ujuzi wa chini ya maji, nimesomea archaeology, ninaweza kutafuta na nikatafiti ule mji wa Rhapta. Ndio basi pale baadaye nikashikisha na Profesa Chami, nikamwambia kama tunaweza tukapata pesa kidogo za kuniwezesha kuja kufanya utafiti na kufanya PhD yangu Tanzania, nikatafuti ule mji. Akasema ataweza kuangalia kama anaweza kupata hela. Katika mwaka wa 2016 nikaulizwa na UNESCO Nairobi, wakanambia kule kumetangazwa kwamba Tanzania kumepatikana mabaki chini ya maji ambayo ni kama ni mji, kama ni kuta za nyumba zimevunjika, lakini bado ilikuwa haijatambulika ni vipi. Profesa Chami akawa ameenda Mafia, maana ilikuwa inasemekana ziko kule, akaangalia, akatumia zile picha pia nikaziangalia. UNESCO walikuwa pia wataka wana interest ya kujua ni vipi hizo vitu ni mabaki ya mji ama ni nini. Profesa naye akashiriki, akapata watu wakawa wameingia waliotambua zile mabaki wakawa washamshirikisha Profesa Chami, na akawa amepata wanafunzi wawili wa kuja kufanya PhD kutafiti ule mji. Hapo ndo profesa akaniita akaniambia, bwana njoo, kwa sababu wewe una ujuzi wa kuingia chini ya maji, usaidie na wanafunzi wangu kuzamia pale Mafia ambapo kunatambulikana ndio kunaweza kuwa na ule mji wa Rhapta. Mwaka 2019 ndio nikaja Tanzania, nikashiriki katika PhD ya wao wanafunzi wawili Mandela na Abel Shikoni. Tukazama sana katika hiyo eneo la north east of Mafia Island. Nikashuka, nilikuwa na wenzangu nimekuja nao kutoka Kenya ambao pia ninafanya kazi nao sana. Tukashuka, tukaangalia, tukapiga picha, tukatoa viungu kule chini na tukaona kweli pale kuna mabaki ambayo ina ishara ya kwamba ni mji. Profesa na hao wanafunzi waliweza kutafiti zaidi zile kuta, waliweza pia kutafiti zaidi vile viungu, na wakaona kweli hapo kuna ishara kubwa kwamba pengine huu ndio mji wa Rhapta. Baadaye kidogo ndio profesa bahati nzuri akawa amepata hela kidogo, akaniambia Bita, nimepata pesa na tunaweza tukakuregister hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukaja tukaendelea na utafiti wa archaeology ya huku Tanzania. Ndio mimi nikaja huku katika mwaka wa 2021 katika mwezi wa 7 ndio nikaja nikaregister kwenye chuo kikuu PhD ya archaeology. Na katika moja katika zile objectives za PhD yangu ni kuangalia kama kweli yale mabaki yaliyopatikana kule Mafia chini ya maji ni mji. Ilikuwa ndo katika swali moja ambalo nilikuwa nataka nilijibu katika PhD yangu. Maswali mengine kama vile kwamba Mafia imeshiriki sana Ama Tanzania kwa jumla imeshiriki sana na biashara wakati wa Roma, ndio ilikuwa ni object kubwa kwa kuangalia evidence ama ushahidi ambao uko chini ya maji, kwa sababu ushahidi ushapatikana nchi kavu. Hii archaeology huku nchi kavu imefanyika sana na imevumbua vitu vingi, lakini swali kubwa ilikuwa ni je, tumepata ushahidi huku juu? Na kama hii bahari yetu ilikuwa inashiriki kwenye biashara za na nchi za nje, walikuwa wanapita wapi wale watu? Sababu walikuwa wanapita kwa maji, wakienda kama ni India, wakienda kama ni Red Sea, ama wakienda kama ni the Persian Gulf, Warabuni kule, ama wakienda mpaka na Roma, si wanapita baharini. Basi kuna ushahidi wote chini ya maji, ndio tuweze kuunganisha ushahidi ambao umepatikana na kina profesa na wale watafiti wa mwanzo kwenye nchi kavu, na huo utafiti ambao utafanya chini ya maji na ule ushahidi tuunganishe, itakuwa hiyo historia iko complete, kwamba yes, tunaweza kusimama tukasema kwa hakika East African Coast miaka hiyo ya zamani ilishiriki katika biashara na Waroma na Waarabu na Wahindi katika miaka ya karne kama ya 100 before Christ, kwa sababu ushahidi upo kwa nchi kavu na ushahidi tumeshapata chini ya maji. Sasa ndio nikaingilia pale katika kujaza ile pengo sasa, underwater, chini ya maji. Na kutoka hiyo mwaka 21, mwaka jana tumefanya uzamiaji mkubwa sana eneo la Mafia. Tumepata vitu vingi sana ambazo kwa hakika zinatuelekeza kabisa kwamba huu ni mji. Tumepata vyungu za kutoka Roma chini ya maji. Kuna sehemu za ule ukuta ambazo chini ya maji zimesimama, unaziona kwa kweli zimesimama zile kuta pale chini. Tumezunguka ile eneo ni kama duara vile, kina muumbo kama wa duara, ambapo kuna ukuta unazunguka na kunao mabonge ya kama kuta zimeanguka, ambazo zingine zimeanguka kwenye laini, kipande kimoja hapa, chengine kule mbele, chengine. Ukiangalia unaona ni kama zilikuwa ni kama ni ukuta mrefu ulikuwa unazunguka. Hizo ishara tumezipata. Kisha tukaokota vipande vya zile kuta tukazipeleka kwenye utafiti. Tumekuja nazo tukapeleka hapa African Marine, kuna nini moja hapa ya kutafiti hapa Kunduchi, wakapima yale mabaki ya ule mchanga, tuone kama kweli ni plaster ama zile kuta zimejengwa na nini. Na tumepata results zimetoka vizuri kwamba zile kuta zimejengwa na saruji, imekorogwa pia na mabaki ya vyungu na imeundwa katika teknolojia ambayo si hapa. Teknolojia iliyochanganya zile kwenye zile kuta ni ya Kiroma, ambapo hiyo Roma technology ikitumika kujengea miji mingi. Hiyo tukathibitisha kwamba kwa kweli ule ni mji, na kwa kweli ule mji una ishara ya kwamba ni wa Kiroma.
Tulipogundua kwamba kuna mji umezama ndani ya maji ambao mimi niliwathibitishia wale ambao walinikaribisha kuangalia na kuambia kwamba ule mji ambao mimi nilikuwa Fikiri kwamba ni mji wa Rhapta ambao mimi binafsi nilikuwa nimeutafuta kuanzia mwaka wa 95, lakini wataalamu wengine walikuwa wameutafuta kuanzia miaka ya 1945, kwa sababu sehemu kubwa ya ule mji ambao tunafanya utafiti uko ndani ya maji. Niligundua kwamba wale vijana walikuwa nao uwezo wa kuzama ndani ya maji, kuweza kupata ushahidi wa kutosha ndani ya maji kwamba huo ndio ulikuwa mji wenyewe. Kwa hiyo kazi niliyofanya ni kwamba nilimkaribisha mwanafunzi wangu wa zamani ambaye ni Caesar Bita wa makumbusho ya Kenya, ambaye pia alisoma degree ya pili masters hapa chuo kikuu kwa upande wa archaeology, na baada hapo akapata nafasi ya kwenda ng'ambo kusomea mambo ya archaeolojia katika ndani ya maji. Na imetokea kwa sasa hivi kama ndiye mtaalamu pekee hapa Afrika Mashariki wa archaeolojia ya ndani ya maji, kuzama ndani ya maji na kugundua vitu ambavyo viko ndani ya maji. Kwa hiyo wakati ule nilijitahidi nikamkaribisha kutoka Kenya aje akawasaidia wale vijana wengine walao kuelewa ni kitu gani ambacho kiko kule ndani ya maji. Na yeye alikuja, alifanya kazi nzuri sana, alidaivu, alizama kule ndani na akaona kulikopo na nyumba ziko ndani ya maji, na akaona pia kulikopo na kuta zimejengwa kuzunguka ule mji mzima, na basi ikaonekana kwamba kuna mji wa kale hapa ambao ndio Rhapta yenyewe. Sasa Bita huyu baada ya kutoka pale kurudi zake Kenya, nikawa nimepata pia pesa mahali pengine kutoka University ya Cape Town, na nikawaomba bwana huyu tumpe sponsorship ama scholarship ambayo ingemsaidia kuja kusoma naye degree ya PhD hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na yeye aangalie zaidi kwenye lile eneo ambalo liko ndani ya maji, afanye utafiti wa kutosha pale. Sasa hiyo kazi akaanza kuifanya, alishafanya awamu ya kwanza akaimaliza, na data alionayo tumeshaweza kuithibitisha, tumepeleka mpaka kwa wenzetu wanaishi huko Ulaya na sehemu za Mediterranean na Amerika, ambao ni wataalamu wa vitu vya Warumi na vitu vya Mediterranean world, na wameshathibitisha kwamba kweli hivi ni vitu vya Warumi ambavyo vilikuja kule upande wa Tanzania Rhapta kwenye miaka 2000 iliyopita.
Rhapta ni mji wa kale sana. Inaaminika kwamba, mtazamaji wangu, mji wa Rhapta tangu karne ya kwanza, kipindi cha Nabii Isa, kuzaliwa Nabii Isa ama kuzaliwa Yesu Kristo, na kipindi cha utawala wa Kaisari Augusto, ndipo mji huu ulikuwa umeshamiri sana katika biashara mbalimbali na Warumi. Mwanazuoni anayesomea udaktari wa sayansi ya mambo ya kale kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ametafiti na kujionea masalia mbalimbali kutoka mji wa Rhapta. Anaelezea ni kwa namna gani amejionea historia ya Rhapta na vitu gani hasa amevigundua katika mji huo.
Kwenye ule ukuta chini ya maji, tukisurvey kule chini tukizunguka, kwa sababu sehemu moja ya ile ukuta iko kwenye bahari kubwa, alafu maji yanakuja na piga ule ukuta, yanaweka mchanga kwa ndani. Sehemu ya ndani ambako ndio kulikuwa na majumba kule ndani, Ule mchanga uliofinika ni mkubwa sana. Kuna sehemu kubwa ya mchanga ambao umefinika, kwa sababu maji yanapokuja yanakuja na mchanga. Weka. Maji yanapotoka yanatoa mchanga kwenye shoreline kule kwenye bichi, yanaleta mchanga huku kwa bahari. Ikifika kwenye bahari yanazuiliwa na ule ukuta, ule mchanga unabaki pale. Kwa hivyo kuna sehemu kubwa ambayo tayari mchanga uko juu. Tulipima tukapata kwa zaidi ya kama mita 2 na mita 2.5 ya mchanga. Sehemu zingine mchanga umesukumwa na maji. Kwa hivyo tukaweza kuona kama kuna sehemu kama ni floor, ni kama sakafu, ni sehemu ngumu ambazo kama ni sakafu. Kuna sehemu zingine ambazo unakuta kuna kama mitaro. Unaona kama nyumba, ukijenga nyumba kuna sehemu za kupitishia maji. Ukiziona unaona kama hii ni kama ilikuwa ni kama mtaro mdogo tu hivyo kupitisha kama ni maji. Kuna hizo ishara ziko kule chini. Hizo vyungu zingine zimemea mashaza. Mashaza ni ile, wajua kitu kikaa chini ya maji sana, bahari haswa. Ile koro ile huwa inamea juu, inafanya kama inafinika, inakifinika kile kitu. Sasa ukiangalia unaweza fikiria pengine ni mawe tu, lakini ziko vingi tofauti tofauti, unaziona, unaona hizi haziwezi kuwa ni mawe. Tunaziokota zile, tunazisafisha, tunaondoa ile maganda iliyo juu ya ile koro, tunakuta kumbe ndani kuna vyungu. Tumezipata tofauti. Kuna zingine ziko na michoro ambayo si michoro ya Kiafrika, si michoro ya wakati wa Iron Age ya East Africa, ni michoro ambayo ni ya kutoka nje. Tumepea wataalamu wa kutoka sehemu za Mediterranean region ambao ni wataalamu wa archaeolojia ya Greek na Roman period. Wametuthibitishia kwamba yes, hizi ni Roman pottery ambazo ni za kutoka kule. Ambapo hiyo inatuthibitishia kweli kabisa kwamba kwa yule mji ni mji ambao ni wa era ya the Roman period. Ndani sasa kwenye ule mfiringo wa ule ukuta tumepata kuna circumference yake kuzunguka round iko zaidi ya kilomita 8. Kuna urefu ambao unaenda kama kilomita 5. Alafu kuna katikati ile diameter yake unakuta kuna sehemu ziko kama kilomita 2-3. Kwa hivyo ni kama ulikuwa ni mji mkubwa sana. Lakini changamoto sasa ambayo ipo ni ya kufungua zaidi ni ule mchanga ambao tayari umeletwa pale ndani. Kwa sababu bahari maji yanaposukuma yanakuja na michanga, yanaweka kuja na michanga. Sasa michanga imemea, imekua, imekua, imekuwa ni mchanga mwingi sana. Kunao sehemu ambazo inabidi tuingie na mashini za hali ya juu sana tuweze kufukua sehemu yote, tuisafishe, ndio tuache ule mji wazi sasa. Ndio sasa hiyo ni project nyingine. Kwa mfano kama serikali ya Tanzania itataka kufungua pale mahali kabisa iwe ni sehemu ya utalii, hiyo ndio kazi ambayo sasa inatakiwa tutengeneze, patusafishe vizuri ule mchanga, tuondoe zile sehemu ambazo ziko na kama foundation za nyumba, kama rooms za manyumba, kama kule chini kwenye mchanga tushautoa, tutaziona zile zinabaki ziko vizuri. Kisha sasa serikali pia inaweza tukaeka kwa mfano kama vile maelezo yanabandikwa kule chini. Mtu akija akishuka mtalii kutembea, anaona kweli huu ni ukuta, unaandikwa na information yake pale, kuna habari yake, anayekujua hii ni ya miaka gani. Vitu ambazo ziko pale chini ambazo huwezi kutoa kila kitu, kwa sababu kwanza hizo vitu unaweza vitoa vingi, utazipeleka wapi kuhifadhi wake? Unatoa ambazo unakwenda kuzistudy, ambazo unaweza kuzi analyze. Kwa hivyo basically kunao very strong evidence kabisa kwamba Rhapta ipo pale Mafia.
Pengine umezungumza vizuri sana kuhusiana na utafiti uliofanya katika mji wa Rhapta wa kale. Hebu tuelezee, labda kuna machapisho yote uliyosoma, muonekano wa Rhapta ulikuwaje, ulikuwa na nini, na ukakuta sasa kile ulichokisoma pengine kutoka wanazuoni wa sayansi ama wa mambo ya kale hapo zamani, umekiona ndio hicho hasa ambacho umekiona kwa macho yako.
Yes, bila shaka kuna miji ya zamani ya Rome inajulikana ilikuwa inajengwa vipi na Waroma, lakini ile miji haikuwa imeundwa kwa plani moja.
Sasa kupata ile town planning, ile plan ya ule mji vizuri, ni mpaka tusafishe kule chini. Maana ni sehemu kubwa sana, tusema kama kilomita zaidi ya 5 ambazo sehemu zingine zimejaa michanga. Tusafisha zote zile vizuri ndio tuweze kupata town planning vizuri. Lakini tumevumbua kabisa kwamba teknoloji iliyotumika pale ni teknoloji ambayo imetumika katika sehemu zile zingine za Rome. Ukienda Italy, zile nyumba za zamani za Italy zile zimeundwa staili ile ile. Mediterranean region zile ambazo wa Roma walikuwa wakijenga nyumba zao, nimepata vitabu zimeeleza kwamba ile engineering iliyotumika kule ndio nimevumbua pale Mafia kwenye mji wa Rhapta. Kwa mfano, Waroma walikuwa wakikoroga ile saruji yao, simiti yao walikuwa wakikoroga wakitumia mabaki ya vyungu. Vyungu wakizivunja zile ambazo zimeharibika, wakizikoroga pamoja na simiti yao. Alafu wakitengenezea mbao kama frame. Kisha wanaponda zile, wanazikorogea pale kwenye ile frame, wanajenga ukuta. Yale mabaki ya zile ukuta zote, teknoloji ni hiyo. Hata ukiangalia kwenye kitabu na waangalie za utapata pale, hata utauliza mtu, hata kama si mpaka una PhD, utaona tu hii imesemwa hivi na ndio hii, hata uulizi. Yani iko wazi kabisa, maanake blocks zenyewe ziko imara, zimesema kwenye size ambayo Waroma walikuwa wakijenga.